Naam, karibu kwenye Ima TZ 255 channel nambari 1 wa habari mbalimbali za kimichezo. Na habari ya kimichezo tunayokuvutia mezani kwa sasa inahusiana na klabu ya Young Africans, mabingwa wa nchi, mabingwa tetezi wa kombe la ligi kuu ya NBC Premier League. Sasa habari ni kwamba klabu ya Young Africans wameshindwa kuvumilia, wameshindwa kulifungia macho suala la Feisal Salum Fei Toto, kiungo tegemezi wa klabu hiyo ya Young Africans, pia katika timu ya taifa ya Tanzania. Yanga rasmi kabisa wamefungulia kesi mchezaji wa huyo Feisal Salum Fei Toto ambaye alitoroka kambini na ambaye kwa sasa yupo kule nchini Dubai akiwa amekwenda kwa mapumziko. Chanzo cha Feisal Salum kuondoka katika kambi ni kwamba Feisal Salum Fei Toto alikuwa akihitajika katika klabu ya Azam FC na alihitaji kuvunja mkataba na klabu ya Young Africans na kupeleka milioni 112 kwa ajili tu ya kuvunja mkataba na klabu hiyo ya Young Africans, lakini Yanga wakakunja wakakataa kuvunja mkataba na mchezaji huyo Feisal Salum Fei Toto, na Fei akachukua maamuzi ya kutoroka kambini na kuondoka. Sasa Yanga wameshindwa kulifungia macho jambo hilo na umekwenda kumfungulia kesi rasmi Feisal Salum Fei Toto katika shirika la mpira hapa Tanzania TFF. Tafadhali subscribe, comment, like.